Okay, The Bar Was So Low. Hii ni story ambayo nitaileta katika limited series. Yani ninazo mengi ya kusema kuhusu The Bar Was So Low kwa sababu yani acha tu. Zamani tulikuwa tunapigwa vitu vizito, lakini yani ndio hivyo sasa, uelewi yani mpaka uje uchangamke imeshakwisha. Kwa hiyo nitatoa series tano zingine za The Bar Was So Low. Jamani, mtaenda kusikilizia Instagram kwenye subscription, mka subscribe huko, mlipie shilingi 7,000 msikilize. Stories ziko nyingi. The Bar Was So Low. Naanza na episode 5 tu, limited edition. So nakumbuka miaka zamani, Zamani zamani hizo basi nakwambia, maybe when I was in my 25th, miaka 25 huko, nilikuwa mrembo lakini nilikuwa sijipodoi kama saizi. Yani saizi yani skin care mambo fulani hivi, ukinikuta skin popping, skin glass, mambo ya skin glass, yani ukiniona tu yule unasema feminine. Lakini zamani nilikuwa sio kivile, lakini yani watu walikuwa wananipenda yani. Basi nadhani hiyo ndo aura yangu. So kaka zangu walipooa wale mawifi sasa, wakawa wanakuja nyumbani, jamani, wifi yetu, wifi yetu, wakawa wananipenda maskini. Wifi yetu jamani, una hata boyfriend, tuonyeshe boyfriend. Sio ndio wananizunguka, na kumwambia kaka zangu, nyie mawifi nyie, Mungu anaona. So mawifi zenyewe wanasikiliza, wako very active, wamesubscribe. Sasa The Bar Was So Low, wifi yangu moja kamwambia, mimi niko single bwana, mimi niko busy, sijui nini nini na nini. Jamani wifi, jamani wifi, jamani. Nikamwambia kweli sina mchumba, niko single sini. Akaamini. Nikamwambia basi wifi, kama uamini nitafutie. So nikatafutiwa. The Bar Was So Low jamani. The Bar Was So Low maana yake nini? Umejishusha thamani, yani wewe hadhi yako ni ya sehemu fulani, labda tuseme hadhi yako ni namba 7, umeshuka mpaka namba 2, namba 3 au namba 1. Sio, unanielewa eh? So ukae kwenye namba 7 kwenda juu, ndio maana The Bar Was So Low. Wale Waswahili wenzangu, hapa ni wapi? So naomba niongee haraka haraka. Nikaungwa data, nikaungwa bando bwana na huyo kijana. Kijana alikuwa KKT nakwambia, anaimba kwaya, kaka active, mara sijui nini wa vijana, yani si unajua kaka zetu wa KKT, ukiwa active umekuwa active kweli, lakini hajaoa, ana biashara zake za malori, mataksi. Naongelea miaka zamani jamani, sio hii ya sasa hivi mna Uber, sio mna Bolt, sio mna nini, Lito, no. Sasa hivi zamani ilikuwa taxi, taxi kweli. Una taxi ukapande daladala. Okay? Au uwe na usafiri wako binafsi. Na anafanya biashara zake zingine. Ana malori ya mchanga. Ana sijui manini. Basi mimi nikawa naona kawaida. Sasa wale mawifi zangu walionipeleka wakawa wanaona nini hiki. Yaani hiki ni bonge la bonge, yani hapa ndo atafiti. Haya basi nikaungwa bando. Kaka alikuwa anapiga simu. Jamani nikisema miaka zamani ni miaka zamani. Tuongelee 2010, 2009, 2008 kushuka huko nyuma. Basi kaungwa bando. Haya nikaenda nikasikiliza, una respect ndugu yangu wifi tena. Sister I love. Nyie saa hizi zamani mlikuwa tunaita wifi, sasa hivi tunaita sister I love. Nikaenda kaka anapiga simu. Simu yani zamani simu. So sasa hizi mna WhatsApp, simu na nini, simu simu simu. Mtu anakupigia 1 hour 45 minutes, yani kitu cha kawaida. Mnaongea hata acha kuongea, basi nimeshamaliza, kata, si kati, kata wewe kata. Tigo nao na kampeni yako kata, si kati, kata. Haya tukaenda tumeongeza maongezi sasa tukachoka. Tukasema basi tuonane. Sawa, haya tunaonania wapi? Yeye anaishi Ubungo. No, anaishi Kimara I think. Alafu mimi nikamdanganya. Najua mimi ukishanitajia unaishi Manzese na mimi nitaishi Manzese huko huko. Kwa hivyo naambia anaishi Ubungo, mimi nikamdanganya anaishi Tegeta. Sasa umbali sasa mnakutania wapi? Nikamwambia basi tukutanie wapi? Mlimani City, hizo Mlimani City ishajengwa. Tukutanie Mlimani City wapi? Samaki samaki. Samaki samaki. Akanijibuje? Samaki samaki, mimi niende samaki samaki. Yaani samaki samaki juisi pale shilingi 10,000, mimi nikanunua juisi ya shilingi 10,000. Kwa sababu aliniuliza unakunywa, nikamwambia no mimi sinywi. Kwa sababu sasa ile ya Mlimani City ilikuwa ni center. Yeye akienda anaenda zake Kimara, mimi nikirudi hivi narudi zangu Tegeta. Kumbe hapo nimemdanganya mchizi naishi Upanga. Basi tukaambia basi center yetu hiyo Mlimani City ili wote tuweze kurudi nyumbani. The bar was so low. Yaani unamwazia mwanamume, you get it eh? Yaani unamhurumia mwanamume kwamba asogee, yani mkutane at center ili wote mpate, baada ya yeye kukufuata. Yeye ndio uone akili za zamani ambazo zilikuwa mambunya. Basi akasema, mimi Man City tasiendi. Mimi Man City gali, juisi shilingi 10,000. Nikasema juisi shilingi 10,000.
Hapana, hiyo 10,000 mimi nikinunua maembe 10 tunasaga tunakunywa. Njoo nyumbani kwangu. Kaambia mimi siwezi. Kwanza mimi naishi na wazazi, kwa kama haiwezekani basi. Basi panga wewe. Mimi nikamwambia basi panga wewe, tukutane wapi? Akasema tukutane kibanda cha chips. Nikaambia kibanda cha chips, una maana kwa Edo Chips Msasani? Hizo kwa Edo Chips kuna happen. Kwa Edo Chips Msasani? Hapana. Edo Chips Msasani nikajaribu kumwelekeza akapaelewa. Msasani zamani Namanga kulikuwa kuna hit. Edo alikuwa anauzaga chips, wewe tunapanga foleni. Akagoma, akamisi. Nikamwambia lakini chips shilingi 3,000, tumesema 10,000 nyingi, alafu kuna maji shilingi 300. Zamani maji yalikuwa 300, 400. Soda 500, zamani soda 500, yani ile 500 ya zamani sio kama ya sasa hivi. Yani sasa hivi is easy to get, zamani kwa it was hard. Kagoma. Haya sasa unatakaje? Basi tuende kwenye kibanda cha chipsi tukanunue chips. Nikasema kitu nambu. Hey. Nikamwambia we, nikamwambia basi ngoja basi nifikirie nitakujibu. Basi kakata simu. Kaenda kufikiria kwanza. Mimi the best na madada zangu tuko the best. Kashirikisha madada zangu, ananiambia ko na mbona hata ulimwambia unaishi Tegeta. Basi akaja akanipigia sasa, nikamwambia mimi vibanda vya chips siendi, itabidi sasa tafute sehemu nyingine ambayo yani ya heshima, ambayo ni mchana si usiku hivyo yani. Yani hata sielewi zamani nilikuwa nafanya nini jamani. Ai. Lakini sasa unalinda heshima ya nani? Ya sister in love, wifi. Hutaki kuharibu mke wa kaka. Famasiala. Alafu sisi kwetu tuna value family. Mambo yenu ya wifi sijui kajikojolea hatuna. Yani sisi family ni family. Uje kiwete, uje nani, tunakuvalue. Tunakuthamini kwa Kiswahili. Sasa nakimbiaje? Maana dada zangu wananiambia kimbia hapo sio poka. Unakimbiaje? Lazima uondoke kwa amani ya Bwana. Akasema sasa huyu brother wa Lutheran huyu, ngoja nitamtafutia kitu kizito. Nikamwambia sasa mimi natakiwa kusafiri, namdanganya, naenda Uingereza kwa dada yangu wiki ijayo. Kwa hiyo nikirudi and then tutapanga tuonane lini, nitakaa huko mwezi mzima. Zamani kumbuka hatuna WhatsApp, kwa hiyo kama kupiga apige direct. Kwa hiyo ndo hivyo. Ameniita mara moja niende nimsaidie, anaumwa. Jamani basi. Kuongea kuongea. Sasa unapodanganya ukamkamate na yule ambaye amekuunga bando. Basi alivyokata tu simu akaenda akamwambia, huyu dada huyu Matawi anaenda Uingereza, anaishi Tegeta. Sasa wifi anashangaa Tegeta ipi? Matawi anaenda Uingereza, Uingereza ipi? Sasa wifi ndo kashaolewa, yani ajui vizuri familia yetu. Kwa basi yule baba akaa amechanganyikiwa, maskini yule kaka, umenipeleka kwenye matawi sisi. Na wifi alimleta kwa sababu alijua yani we almost the same, eh? Lakini sasa hakuelewa kwa nini, yani alikuwa na complain, mimi naona kama nitashindwa sijui nini nini. Basi then I felt so bad. Yani wifi akaja akaniambia, wifi unaenda Uingereza? Nikamwambia ya, natakiwa tusafiri. Kweli nikamwonyesha ticket, nikamwonyesha kila kitu. Hey jamani, sasa itakuwaje sasa huyu kaka amesema hana uwezo. Nikamwambia jamani, sasa hutaki kugombana na watu, you know? Hutaki kugombana na watu wote. Nikamwambia jamani, basi sasa basi Mungu tu atanipa mtu mwingine ambaye kufanana naye. Naona huyu sifanane naye. Lakini ana biashara kubwa kubwa na gari za mchanga na malori na mataksi. Nikamwambia jamani, nikamwambia lakini mimi si nilimuomba tu tukutane tu Mlimani City, akagoma, akasema sijui juisi ya embe 10,000 kwake ni ghali. Sasa kama ana malori ya mchanga shilingi 10,000 namshinda nini? Hamna bwana wewe, unajua wifi naye anataka kupetipeti. Nikamwambia bwana wifi, bwana hebu tumwache Mungu atampa mtu mwingine hivyo. Lakini yani then I was so stupid, yeah? Yani the bar was so low. Yani unajijua kabisa yani wewe ni wa number 7 au number 8, alafu mtu yuko number what to say, mtu yuko labda number 5 au number 6, anataka kujifanya maskini ili ushuke kwenye level yake mkae sawa, kumbe muongo. Si ushakutana na watu wa namna hiyo, yani wanataka kukudrag chini, yani wewe ni wa matawi fulani, wanataka kushusha uwe chini, kumbe yeye mwenyewe ni wa matawi yao, lakini ana play pretense you hivyo. So for me my bar, yani hiyo ndo the bar was solo. Yani ukimwambia twende huku anakuambia no, lakini he had money, lakini pesa zake hawezi kutumia yani kwa mwanamke, yani he cannot spend, hawezi kutumia shilingi 10,000 kwa ajili ya mwanamke, anaona ni anasa, bora akanunue maembe asage anywe. Imagine kama huwezi kutumia shilingi 10,000 kwa mwanamke unayempenda, you know, huko ndani mtaishije? Si yani nikapiga picture zote, yani the bar was solo. Kwa mimi nashukuru Mungu aliyeniamsha kwenye my coma was my sister. Sema Wewe, hebu acha ujinga. Yaani mtu shilingi 10,000 he cannot spend on you shilingi 10,000. Huko ndani itakuwaje? Ndo kwa haya yote niliongea, the bar was so low sehemu gani? The bar was so low kwanza kutafutiwa mwanamme. Yaani that's the cheapest bar you can ever go. Sijui Wahindi wanafanyaje, wana hiyo mambo ya kuungana, kutafutiwa tangu ukiwa mdogo, ijapokuwa wanaikataa sasa hivi, maybe it worked then, but miaka 2010 na 2005 kuja huku mpaka leo, kutafutiwa mwanamume, that's the bar is too low. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimeshasema mwanamume ambaye hawezi kuspend, hawezi kuinvest on you, huyo hakupendi. Sawa. Sasa then ilikuwa ni ngumu yani nilikuwa sielewi kwamba mwanamume anakupenda atakiwa kuhudumia sijui nini. So nilikuwa na settle for whatever mwanamume ana offer, even though haikuwa ni standard au level yangu au size yangu. Kwa akisema mtoto kale chips vumbi, huyo unaibuka. Sio mtoto kanywe sijui nini, huyo unaibuka. That the bar was so low. Wewe hujazoea kwenda kukaa bar, hujazoea kwenda kula chips vumbi. Ukila chips utakula za nyumbani, ukienda za hoteli ni za hotelini proper safi nini. Sasa unapata mtu ambaye anataka kufanya maisha na wewe, anakurudisha kule kwa chini ambapo sio level yako, sio standard yako. That was the bar was so low. Yani number 2. Number 3, hii mambo ya kutafutiwa, sio kuomba kutafutiwa, pia inaweza kaleta mfarakano kati yako wewe na ndugu zako, kati yako wewe na mawifi zako. Yeah, so avoid, please avoid hiyo kutafutiwa, sio kuungwa bando, sio kufanywa nini, avoid. Bora wakuone huko mtaani, yani inakuwaga hivi ya sasa hivi. Mimi nimekaa na marafiki zangu tunakula fanya brunch, mtu akaja akaniona, akamfuata rafiki yangu akamwambia, rafiki yangu aweza akamwambia okay nitakuunga, no. Labda rafiki yangu atamdirect siku fulani niko sehemu fulani, nenda. Hivyo. Hivyo yani hivyo hata namba saizi huwa hawatoi. So hii mambo ya kutafutiwa kutafutiana siku hizi kila mtu ana avoid. So please kama uko hivyo avoid it. Hata kama nyinyi ni mawifi zetu jamani, mnataka kutusaidia kina sisi na kina wengine ambao ni mawifi hawajaolewa, hebu connect kwa mbali, usiconnect ile direct direct, sababu sasa watu wanaogopa vitu visipofanya kazi huko, mnakuja kugombana, mnachambana. Ile ingekuwa Kiswahili Swahili ile saizi hapo tungekuwa tumenuniana, tumechambana, ukanidharau, ukaenda kuniletea mtu kuleta kulisha chipsi vumbi. Subscribe. Oho, tuonane tena part 2.